Tosha, tukiwa na Raila mambo sawa, tukiwa na baba inawezekana, Wakenya wote.
Haya, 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 Abanyala Bandombi, Abasoso, Murembe, Murembe handi, Murembe swa, Murembe te, Murembe mia. Asanteni sana, muli moyo. Mimi nina furaha sana, nina furaha sana. Nimeona uchangamfu hapa, nimeona uchangamfu kabisa kabisa. Inaonyesha ya kwamba mna furaha na mna sababu na mna nia na mna uwezo ya kufanya yale mnataka kufanya, sio? Ndio sababu mimi nimekuja kuambia nyinyi ya kwamba tunataka tuungane pamoja. Juzi nimetangaza harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya. Ukombozi wa kwanza ilileta uhuru, ya pili ilileta katiba mpya, ya tatu ni ya mwisho ni ya uchumi na ni ya vijana. Vijana, mko tayari? Mko tayari? Tunataka tushikane pamoja. Ndio baba amesema nataka kuungana na nyinyi. Baba aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Wangapi nasema baba aendelee? Nione kwa mkono. Nataka anaye macho na aone, anaye sikio na ya kwamba wananchi wanaamua, sio? Tumesema tunataka kumenyana na hawa maadui matatu makubwa: ugonjwa, ujinga na umaskini. Hawa maadui imeshinda wale ambao wamejaribu kumenyana nao tangu uhuru mpaka sasa, sio? Nchi ambazo zilikuwa rika ya Kenya kimaendeleo wamepita Kenya wameme mbali kabisa. Nilikuwa waziri mkuu, nikaenda Korea Kusini kutafuta msaada, kanipatie mimi vifaa ya kujenga mabarabara. Nilikuwa waziri wa barabara, wanipate mimi trakta, katapila, greda, tipa zote ambazo zilikuwa zimetengenezwa Korea ya Kusini. Wao ndio wametengeneza. Samsung ambayo mko naye hapa, hizo inatoka Korea Kusini. LG inatoka Korea Kusini. Hyundai inatoka Korea Kusini. Hapa kwetu hata kutengeneza sindano peke yake bado hatujaanza kutengeneza. Halo? Halo? Tusipobadilisha mtindo, hata baada ya miaka 50 nyingine tutakuwa bado tuko hapa hapa. Ndio sababu tumesema tunataka tubadilishe mtindo ili tuweze kuendelea kwa njia ya kasi zaidi kwa vijana wetu, ili vijana wetu wapate utajiri. Tunataka kubadilisha hali ya maisha wetu, vijana wapate kazi sawa sawa. Nimesema kwa upande ya ujinga, kila mtoto ambaye anazaliwa kwa taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, atapata fursa sawa ya elimu kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu. Sawa sawa sawa.
Baba tosha, ajigi jigi jigi Wakenya.
Na wakimaliza masomo watapata kazi wa maana pale ambapo wanaweza kutengeneza pesa kwenye hali yao ya maisha na kusaidia wazazi wao, sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Halo, mmekataa wheelbarrow? Wangapi mmekataa wheelbarrow? Nione kwa mkono. Tumesema vile vile wale ambao wanataka kuanzisha biashara watapata mkopo kutoka kwa hazina ya serikali na walipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Sawa? Sawa? Tutasaidia wakulima wetu kwa upande mwingine, tutaleta smart agriculture. Tutaleta maji karibu na wakulima. Tutaleta mbegu na mbolea kwa bei ya chini. Sawa sawa? Na vile vile kusaidia kwa upande ya trakta na vile vile kwa upande ya soko. Sawa sawa? Na nimesema wakulima wa miwa hapa wana shida mingi. Nitasema hii kiwanda ya Mumias itaanza kufanya kazi. Hello? Hello? Naambia nyinyi mtahesabu siku ile ambayo baba ataingia. Kabla sijaenda pale, naingia kwa upande ya matibabu. Matibabu, watu wetu watakoma kuhangaisha kwa upande ya matibabu. Naleta vituo ya matibabu karibu, na vile vile vitakuwa na madawa ndani yake na manurses ambaye amelipa sawa sawa na madaktari. Availability, accessibility and affordability. Sawa? Tumesema tunaleta bima ya matibabu. Watoto, wamama, vijana, wazee wote watakuwa ndani ya bima ya matibabu, ili kama wako wagonjwa, hata kama hawana pesa, wanapata matibabu sawa sawa. Sawa sawa? Sawa. Mimi nimesema kuna wale watu ambao ni wamaskini, hawana chochote, wale jamii hawana chochote, kuna mtu hata mmoja ambaye ana mshahara, mapato, watoto wanalala na njaa. Katika nchi ambazo zimeendelea kama kule Marekani, kule Ulaya, kule Brazili, kule India, kule Egypt, kule Namibia, kuna mpango inaitwa Social Protection Program. Jamii kama hawa wamo ndani ya Social Protection Program, wanapata msaada kutoka kwa serikali. Baba ataleta Social Protection Program hapa Kenya, na wale jamii ambayo hawana chochote watapata kila mwezi kutoka serikali shilingi 6,000. Sawa? Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Mtaanza, nimesema, nimesikia, nimesema nitakuja hapo. Kuna wale wamama ambaye wana watoto lakini hawana mabwana, wanaitwa single parent mothers. Hawa sio kwa chaguo lao. Mmoja bwana alifariki akawacha yeye na watoto, yeye ni mjane, yeye ndio baba, yeye ndio mama. Mwingine alikuwa ameolewa lakini wakakosana na bwana, bwana ameenda akachukua bibi nyingine, amebaki na watoto. Mwingine alidanganywa na kijana, "Nakupenda sana, nitakuoa, Lakini sasa tuendelee tu kufanya kazi. Wakafanya kazi, baadaye mtoto ikatokea, kijana akatoroka, mama amebaki na watoto. Hawa mama wanapata shida mingi, na hata hawa watoto wanapata shida mingi sana kwa upande wa elimu, sio? Watapata msaada kutoka kwa serikali ya baba. Sawa sawa. Sasa nyinyi hapa watu yangu mtahesabu siku ile ambayo mtaona baba akishika Biblia, sasa mimi Raila Amolo Odinga. Halo? Halo? Siku ile ambayo baba atashika Biblia, mtaanza kuhesabu kuanza siku hiyo, siku 100, the first 100 days of Baba's government. Mtaniuliza baada ya siku 100 nini nimefanya? Mtaona mabadiliko makubwa. Tutaonyesha nyinyi kwamba tumeanza mwenendo mpya katika taifa la Kenya, ili adui wetu mkubwa inaitwa ufisadi, tutamkabili hii ufisadi, tutaangalia yeye kwa macho kwa macho na tutamenyana na yeye mundu huu, mundu huu. Kutakuwa hakuna mchezo, kutakuwa hakuna mchezo. Tutamwambia hii, wewe ufisadi, tutakuzika, kaburi yako ndio hiyo, na vijana ndio hawa. Tunamshika hiyo ufisadi, tunafunga kamba, tunapiga pingo, tunaingiza ndani ya kaburi. Sawa sawa. Tunataka Kenya mpya, Kenya ambayo iko safi, ambayo mtu anafanya kazi anapata haki yake kulingana na jasho lake. Kila mmoja ambaye anafanya kazi anapata riziki yake kwa njia ya haki. Hatutaki mambo ya uwizi, hatutaki mambo ya wizi, mambo ya udanganyifu hatutaki. Nataka kuona kama kila Mkenya anapata haki yake hapa katika taifa letu. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Hawa jamaa tutawajua ya kwamba, tutawaambia ya kwamba mtajua hamjui. Watajua ya kwamba, watajua ya kwamba tutaonyesha vile ya kuendesha nchi. Tutaonyesha vile kuendesha nchi. Sasa wanadanganya wananchi na madomokaya ati all bottoms up, sijui nini hiyo TAKATAKA hiyo yote, hakuna chochote hapo. Mambo ya uchumi hawaelewi, hawajui. Kazi yao ni kutoa ile ahadi ya bure, ahadi ya bure. 2013 waliwaambia Wakenya ati ndani ya miezi 6 kila mtoto katika shule atakuwa na laptop. Waliona hiyo laptop? Laptop waliona? Wakasema ati watajenga stadium ya mpira katika kila county. Umeona hizo? Umeona hizo? Hii ambayo iko hapa nani Oparanya ni amejenga, sio? Walisema ati watatoa kazi kila mwaka milioni 4 ajira kazi kwa vijana. Mliona hiyo kazi? Mliona hiyo kazi? Walisema kila mwaka itakuwa ni milioni 1, kila mwaka milioni 1. Kwa jumla wakasema milioni 4. Mliona hizo? Sasa wanaahidi milioni 4 ya kazi, sio? Yeye ni bwana ahadi, sio? Si bwana ahadi, sio? Ahadi ni namna hiyo, wanaposema na hapa na pale, lakini hawana uwezo ya kutimiza ahadi yao. Hiyo yote ni TAKATAKA. Ahadi yao ni kama kunyamba kwa punda.
Lero, lero ni lero.
Rafiki yangu sana, mtu hakiki, mtu mpole, mtu muungwana, mtu mwerevu, ana akili mingi sana. Halo, tuliongea na yeye, yeye alikuwa halo, halo, alikuwa anataka kuwa kiranja katika bunge, akaongea na mimi, nikaenda nikaongea na Uhuru, nikasema huyu jamaa anafaa, anatosha. Sio huyu umeweka yeye, si amekuwa amefanya kazi mzuri kabisa, anafanya pamoja na Junet Mohamed. Sasa aliniambia mimi ako tayari. Sasa wakati tunaenda katika vita hii, lazima tutaenda pamoja. Na nimeongea na Uhuru, Uhuru amesema ni sawa sawa. Sasa leo ameniambia hapana Nairobi, kuja nyumbani mbele ya watu yangu, hapo ni wewe mimi utanivisha mimi taji ya ODM. Kwa hivyo sasa niko na furaha. Welcome. Welcome. Certificate iko njiani inakuja sasa hivi.
Mwana Webuye International. Combination sound.
Asante sana. Si mumeona? Mnasema namna gani? Iko sawa? Iko sawa?